Ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ya, ebane, unaambiwa hayawi hayawi sasa yamekuwa mchereko chereko mwanenu nimekuwa zile akoringa mideko basi huenda zikapungua. Ni moja kati ya mstari unaopatikana kwenye ngoma ya Yena ya Diamond Platnumz, ngoma moja ya kiharusi harusi sana hivi. Ebane, wataalamu wa mambo wanakuambia kwamba siku zote ndoa ni muunganiko wa roho mbili, sio mwili, ni roho mbili, na hujenga msingi bora wa familia pamoja na mwendelezo wa vizazi vijavyo. Ndio maana watu wote siku zote duniani husherekea punde watu wanapooana. Hayawi hayawi sasa yamekuwa kwa Diamond Platnumz. Hatimaye tarehe ya Diamond Platnumz kufunga ndoa na Bi Tanasha Donna imewekwa wazi na familia ya Diamond Platnumz. Mambo ni moto, mambo yametimia. Ebane, dada wa Diamond Platnumz, namzungumzia Esma, ametangaza hadharani tarehe ambayo Diamond Platnumz ataenda kufunga ndoa na Tanasha Donna. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka mambo hadharani. Kumbuka right now Diamond Platnumz ameshatua tayari nchini Tanzania kwa ajili ya lile tamasha la Wasafi Festival mkoani Morogoro, akitokea huko nchini Kenya. Siku ya jana alikuwa ana perform pale kwenye viwanja vya Thika Stadium kwenye tamasha la Game Tosha kutokea Iringa. So hajalala siku tatu mfululizo. Siku ya juzi alikuwa Iringa kwenye Wasafi Festival. Jana alikuwa pale nchini Kenya, Thika Stadium kwenye tamasha la Game Tosha. Pia leo atakuwa Wasafi Festival mkoani Morogoro. So siku tatu mfululizo. Sasa siku ya jana kilichovutia zaidi ni kwamba wakati anawasili nchini Kenya akitokea nchini Tanzania, Tanasha Donna alienda kumpokea pale airport. Mwanadada alikuwa amewaka kweli kweli, maaba kama yote hivi. So Tanasha Donna alikuwa pale kumpokea. Baada ya hapo, I don't know kama walienda hotelini wote au walienda kwa Tanasha Donna. Kilichoendelea huko mimi sijui. Baada ya Diamond Platnumz kupata mapokezi safi kabisa na murwa kutoka kwa shemeji yetu Bi Tanasha Donna, alielekea hotelini na baada ya hapo usiku sasa kwenye show pale kwenye viwanja vya Thika Stadium, mahali ambapo kulienda kuwaka. As you know, Diamond Platnumz akiwa kwenye stage huwa kosei. So Diamond Platnumz kwenye show alienda na Bi Tanasha Donna, kitendo ambacho kimewavutia zaidi mashabiki wa mziki mzuri na watu ambao wanapenda kuiona hiyo couple ya Diamond Platnumz na Tanasha. So ni dhahiri kwamba Diamond amefall in love kwa Tanasha. That's why tuliona siku ile maeneo ya beach kwa mkoani Mtwara alisema kwamba Rel amefall in love kwa Tanasha. So ni Bongo featuring KE, yani Tanzania na Kenya wameungana, sisi sote ni ndugu. Ebane, Esma Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Esma Dangote ametujuza tarehe rasmi ya Diamond Platnumz kufunga ndoa na Tanasha. Aliposti picha yenye ujumbe wa maneno yafuatayo. Ujumbe ulikuwa unasomeka hivi: kuna mtu anataka kuoa Valentine Day. Haya, karibu wifi. Kwamba kuna mtu anataka kuoa siku ya Valentine Day. Haya, karibu wifi. So anamkaribisha Tanasha Donna. Sijui kweli, maana huyu kivuruge huyu, bora tupumue. Kwamba kuna mtu anataka kuoa siku ya Valentine Day. Kumbuka siku ya Valentine Day ni tarehe 14 mwezi Februari ya kila mwaka. So mwaka huu 2018 tayari imepita. So tunasubiria ya tarehe 14 mwezi Februari mwaka 2019 ndio inasemekana kwamba itakuwa harusi ya Diamond Platnumz. Baada ya kuposti hiyo picha yenye ujumbe unaonyesha tarehe ambayo Diamond Platnumz ataenda kufunga ndoa na Bi Tanasha Donna, Esma aliandika ujumbe ufuatao. I mean, aliandika caption ifuatayo. Aliandika hivi: mtag bwana harusi anayetaka kuoa siku ya Valentine Day. Atupumzike jamani, ka uyuda uishe. Mungu muongoze huyu binadamu, kwamba Mungu amuongoze Diamond Platnumz. Ebane, Kama una kumbukumbu nzuri, Zari the Boss Lady alimwacha Diamond Platnumz siku ya Valentine Day. Ilikuwa ni mwezi February mwaka 2018, siku ya tarehe 14. Ilikuwa kisanga baada ya kuposti lile ua jeusi. So Diamond anataka kuoa tena siku ya Valentine Day ambayo itakuwa ni hiyo hiyo siku ya tarehe 14 mwezi Februari, sema mwaka sasa utakuwa ni mwakani, I mean 2019. I don't know kama analipiza kisasi hivi au la, cause aliachwa siku hiyo hiyo na anaenda kuoa siku hiyo hiyo. Bana, nikajaribu kupitia baadhi ya maoni ya mashabiki kuona ni namna gani hasa umepokea ujumbe wa Esma Platnumz kuhusu tarehe ambayo Diamond Platnumz na Bi Tanasha Donna kutoka nchini Kenya watafunga ndoa. Ni namna gani hasa mashabiki wamepokea wa ujumbe? Je, wamefurahia au basi nao wamekuwa disappointed cause walizoea kiki za hapa na pale. Ebane, tuanze na huyu anaitwa Martha, yeye akasema msipovunja hizo roho itawafuatilia kizazi na kizazi. Roho gani hizo jamani? Mamako alitenda dhambi akuachana na mme wake akaja kuishi na bwana, nawe binti yake ukafuata, ukaolewa, ukachika, sasa huna bwana. Hata kakako naye ataoa hivyo hivyo na atodumu, na mwisho ataishi na kimada. Na inasema hata kizazi cha tatu na cha nne. So vunja kwa ajili ya uzao wako wote na mabinti zako wote. Ujumbe wa Martha konki kweli kweli. Huyu anaitwa Recho Dangwa akasema Diamond Platnumz, yani hata siamini. Huyu anaitwa DJ Dong akasema you love Kiki, no one give you attention, please stop, live our life with our new shemeji, always on our brother business. Huyo ni DJ Dong anasema kwamba Esma anapenda sana Kiki, so achane na maisha ya kaka yake na aishi maisha yake. Huyo anaitwa Tino TZ akasema atakuwa Diamond Platnumz huyo, kwamba atakuwa ni Diamond. Huyo anaitwa Taura Joy akasema amen, siku ya Black Rose, praying for him, may God give him a perfect strong woman. Akamtag Diamond Platnumz kwamba ile ilikuwa ni siku ya ua jeusi kama unakumbuka, Zari aliweka ua jeusi siku ya Valentine Day, na siku hiyo hiyo Diamond Platnumz anaenda kufunga ndoa. So huyu Taura anasema kwamba tumuombee Diamond apate mwanamke ambaye ni strong. Ashampata tayari Taura, ulikuwa hujui, ni Tanasha Donna. Huyu anaitwa WCB Reports akasema makofi kwa Diamond Platnumz na Tanasha Donna. Watu wapige makofi jamani, ndoa baraka. Huyu anaitwa Nick Revo TZ akasema Simba. Huyu anaitwa Official Malawi Mtui akasema mtacha gubu maana mkosi kasoro nyie. Huyu anaitwa Omari Nabila akasema kweli ni kivuruge, kweli ha ha, awe watu wapumue walobanwa na pumzi zao. Huyu anaitwa Shania akasema ni Diamond Platnumz huyo, akiweka emoji za kucheka na fire. Huyu anaitwa Mamia Rana akasema God bless him, kwamba Mwenyezi Mungu ambariki Diamond Platnumz. Huyu anaitwa Aisha akasema ni Diamond Platnumz. James 7 akasema ni Diamond Platnumz. Huyu anaitwa Official Hami akasema Mungu amjalie apate mwanamke anayemjali, kumheshimu, hofu ya Mungu na kulinda mali za mume na sio kuzitelekeza, naye aache uhuni, maana hamna ladha ya mwanamke ambaye haijui. Atulie, maradhi ni mengi. Asa Official Hami anamshauri Diamond Platnumz. Animo alipiga makofi tu kumpongeza Diamond Platnumz. Zainabu TZ alianza kukucheka ka yetu macho akamtag Diamond Platnumz. Huyu anaitwa Precious akasema ni Diamond. Huyu anaitwa Kanu akasema ni Diamond Platnumz. So watu wengi sana wamemtag Diamond Platnumz kwamba ndiye mume ambaye ataenda kufunga ndoa hiyo siku ya Valentine Day, siku ya tarehe 14 mwezi Februari mwaka 2019. Huyu anaitwa Huba Ibrahim akasema I say. So design fulani kama watu hawaamini hivi cause Diamond unajua tena mtu wa madem na vitu kama hivyo. Simba wa Tabora akasema Diamond Platnumz, akamaliza kwa kuweka emoji za kucheka. So design fulani kama watu hawaamini hivi. Happiness Charles akasema amen Diamond Platnumz.
MF Osas akasema ni Diamond Platnumz. Wema Isbae yeye pia naye akamtag Diamond Platnumz. Tunaenda kusoma comments za mwisho mwisho. Huyu anaitwa Official Maila Ponzi akasema yeye aliweka emoji tu za kucheka, so alikuwa anacheka. I don't know nayaamini au la. Huyu anaitwa Magese Azilotui akasema hakuna muoaji wala muolewaji, labda isiwe familia ya Wanatandale kuanzia mama. Huyu anaitwa Zari Alava yeye akasema yetu ma Young Rebi alicomment du. Kuna huyu wa mwisho ambaye jina lake ni la namba na ndo comment ya mwisho ambayo tunaenda kuisoma siku ya leo. Yeye alisema tutapumua TZ yote kwamba Diamond Platnumz akioa basi watu wote watapumua. As you know, timbwili la Diamond Platnumz akiwa kwenye mahusiano na msichana yoyote yule, lazima mtandaoni pachafuke. E bana, so Esma Platnumz ametujuza tarehe ambayo Diamond Platnumz ataenda kufunga ndoa. Ni siku ya Valentine Day, siku ya tarehe 14 mwezi Februari mwaka 2019. Itakuwa kisanga. Watu wa mpira wanasema mtoto hatumwi dukani. I don't know wambea tunasemaje hiyo. E bane, niachie maoni yako hapo chini na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middle Simba. MIDDL3DD3 Simba Young OGNCOZ. Unaweza kunifollow sasa, na maanisha Instagram, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu, nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakuwa umefanya cha maana zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye.
Keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.